Achana na Badi. Mwanzo alikuwa nakutafuta wewe, ndo ngangari kabisa, mukae ngangari kabisa. Umeelewa? Mimi niangalia zile sura za mtoto tangu anionyeshe picha zake. Yule mtoto si wenu, si wenu kabisa.
Sasa kama mtoto si wetu, wewe wahisi atakuwa nani?
Huo mtoto kama si wa Badi bana, Kasimu. Zile sura za Kasimu kabisa yani. Mtoto wa Kimanga, mwanzo ukiangalia ile pua, Kasimu mtupu. Masikio yote. Huu mgunya ambao anaishia pale ile nyumba pale karibu na nini? Si ndio ile kwa
Sheba. Wewe ni mnafiki. Nilifikiri wewe utakuwa mwanafamilia wetu kwa sababu ni rafiki kipenzi sana na ndugu yangu. Lakini wewe ni mnafiki. Huyo Kasimu namzungumzia wewe, si yuko Mangani miaka 2 sasa hivi? Ama anadanganya?
Sasa mtaa wote unajua kwamba ule mtoto wa Kasimu.
Kwa hiyo Kasimu siku hizi apeana mimba na WhatsApp ama Instagram, si ndivyo? Ha? Ama Kasimu apeana mimba ya ndovu. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa na mimba ya Kasimu toka muda huo, amekuja kujifungua juzi.
Sasa bana, unajua ukweli huwa siku zote huwa unauma. Umeelewa?
Sheba, wewe ni mtoto wa kiume na komaa kuwa mtoto wa kiume. Huu mdomo wako mwingi utakuja kuponza. Wacha kunafikisha watu. Wewe ni mnafiki.
Sasa mnafiki vipi Dula? Mimi nakwambia bana.
Achana mimi.
Dula.
Achana mimi.
Dula. Ah. Maskini Badi. Fanya nini sasa mimi? Acha tu.
Huyu mume wangu yajifanya yataka kunidanganya. Haiwezi kuwa baba alikuwa yuongea vile na hasira, alafu yuwasema tu sababu ni mtoto wa kike. Baba alikuwa yataka mtoto yoyote, hakuwa yachagua kuwa awe ni wa kike ama ni wa kiume. Hii si bure baba kuondoka vile. Lazima hapa pawe pana kitu.
Halo. Sasa wewe Abdalla, wewe umeniamulia nini? Yaani uondoke hapa nyumbani. Uko, sawa, uko wapi? Ehe. Hata uko karibu na huko ambao nataka kutuma, fanya hivi. Nenda kwa ndugu huyo. Mwambie Badi. Mwambie nampatia makata ya siku 3. Siku ngapi? Haswa siku 3. Kama hajamtimua huyo mtoto wa kike, basi ajue radhi zangu hataziona paa. Tena usifanye mambo yako ukaja hapo ukadanganya danganya. Usirudi hapa kama hujaenda huko. Haya. Warudi saa ngapi? Mimi nakusubiri. Haya.
Kulikoni?
Wanaambia kulikoni? Wewe ukuniuliza mimi kulikoni? Hivi Zubeda, mimi nataka nikuulize jambo. Mimi ni nani wako?
Mume wangu.
Mimi katika hii ndoa yetu mimi na wewe tumekaa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5, si ndio? Tumevumiliana mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Hivi leo wewe kunifanyia hivi ambacho kile ambacho umenifanyia?
Mbona mimi sikuelewi?
Unielewi? Yaani wewe ndio ukafanya mambo yako gizani, uone kama hayatatoka mwangazani, si ndio?
Mambo gani? Badi waongelea nini? Maana mimi nimekuona umekuja hapa na hasira zako, uko na ghadhaba, sikuelewi kuna nini?
Mimi nataka kujua jambo moja tu. Huyu mtoto ni wa nani?
Ha? Wasema nini?
Huyu mtoto ni wa nani?